Eyo, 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 what's poppin' everybody? Inakuwaje watu wangu? Natumaini mko vizuri kabisa, au sio bwana? E bwana, karibuni What's Poppin. Hii bwana inaitwa The Whip TV. Nataka uchukue muda wako, piga subscribe, alafu mwambie na mwenzako aje subscribe, mwambie kabisa kwamba The Whip TV ndo habari ya mjini sasa hivi, au sio bwana? E bwana, mimi wananiitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana hivi unaweza ukaniita underscore. Karibuni bwana. E bwana, leo niko na mwanangu fulani, huyu mwana tumetoka naye mbali sana, sio bwana? Mwana ni producer. Tukianzia hapo kwanza, anapiga mziki nini, mavinanda vinanda nini alafu pia ni msanii, kwa hiyo ni producer msanii. Alafu mbali nayo kuna vitu vitu fulani anafanyaga chini ya carpet hivi ambavyo leo nataka tuambie, au sio bwana? Ladies and gentlemen, Kingpheezle on the beat.
Oya, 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 oya.
Inakuwaje bro?
Rada gani ji?
Inakuwaje?
Nimefurahia kuona bro. Muda mrefu, muda mrefu ba.
Nimefurahi zaidi. Hatuonani kwa nini?
Umerefuka zaidi.
Sasa mademu wanapenda hivyo.
Wanapenda hivyo.
Mademu wanapenda hivyo.
You did for the ladies, eh?
Tukienda juu hivi wanapenda sana. Lakini umekuwaje bro?
Niko fiti manze, nashukuru. God is guiding us and is giving us life to see brighter days.
Yeah.
Yeah, we give thanks, man.
E bwana, kwanza karibu sana The Whip TV. Sisi tunaitwa The Whip TV.
Nashukuru The Whip TV. Yeah.
Umeona set hatari nini?
We love. Mbaya sana, mbaya sana. Eh?
Sasa bro, tuanze kwenye jina kwanza. Kingpheezle ilitokea wapi?
Kingpheezle, Kingpheezle ni jina, mi naitwa Faizo. Faizo, that's my real name.
Yeah.
So Kingpheezle came about in high school. Waliniita Kingpheezle my boys, like tulikuwa tunaimba imba, tunaenda mafunky, so ikakuja tu Kingpheezle, like walikuwa wanaita Fizo Fizo King Fizo King Fizo. Ikashika tu hivyo.
Kwa hiyo ni jina ulipewa high school.
High school, yeah.
Okay. Kwa hiyo hiyo King ni na jina ni Faizo, lakini kwa hiyo ni wana wali kama walitoa hivi fulani.
Yeah, alafu ni kitu ilitokaga kitambo pia.
Yeah.
Kuna my aunties, they used to call me King Faizo because of the king wa Saudi Arabia, what is the letter, yeah, King Faizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yeah, kakuja kawa hivyo.
Okay. Kwa hiyo kuimba, kwa sababu ulianza na kuimba ukiwa high school huko nini, ama high school ndo ulianza kuimba ama ulikuwa ushaanza kuimba zamani?
Yeah. Kuimba, yeah, nilianza high school, yeah.
Yeah. Kuna ngoma ambazo ulishafanyaga ukiwa enzi hizo, ama ilikuwa ni ile ya kupiga madawati nini?
Zilikuwa tu za kujichocha tu, kujifanya msanii, kumaimu ngoma za wase wengine. Yeah.
Lakini kuna ngoma zako ambazo ulikuwa unaandika mwenyewe ama ilikuwa kama kundi hivi?
And, yeah, over three black books, bro.
Wacha.
Yeah, black books unaziimba. I had my sister, sister yangu alikuwa anapendaga sana nikimuimbia tu ngoma, alikuwa anapendaga sana venye najichocha, yani ananichukuliaga, "Hey, msanii, msanii," namuimbia, na yeah.
Anakuita msanii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma ambazo unaandika kabisa, ulikuwa peke yako ama kwenye kundi?
Yeah, nilikuwa naandika ngoma sana and nikiwa high school I was this kind of kachopi, so nilikuwa prefect wa entertainment, yeah, entertainment, no, not entertainment.
Entertainment, yeah.
Entertainment was my cousin, huh?
Yeah.
But nilikuwa wa inaitwaje hizi ma debate, I don't know, debate, because I used to conduct debates and
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ulikuwa na cheo.
yeah.
Okay.
Ilikuwa ya something academic to, yeah, sort of.
Yeah. Okay. Okay. Kwa hiyo una damu ya Uganda.
Yeah, I studied in UG. I studied in UG. I was raised in UG, but I was born in Kenya.
Okay.
My mom is Ugandan, my dad is Kenyan, yeah.
Kenya. Oh, so you are Kenyan.
Yeah, I'm Kenyan.
Ulizaliwa hapa Kenya? So Kenyan by birth kabisa.
Yeah, I was raised in Uganda. Yeah, I was raised in Uganda.
Oh, nice, nice. Alafu ukasoma huko huko.
Yeah, juu ya mom.
Oh, yeah.
Yeah.
Alafu sasa uliamua lini kwamba sasa unarudi Kenya, ama ile baada ya kumaliza shule tu ukarudi huko?
I was turning 18 when I came to Kenya.
After high school.
Yeah, after high school.
Okay.
That's when I came, kuchukua ID nini nini vitu nini za vitu, kujua familia ya huku, so nikakwama.
Yeah. Yeah.
Nikakwama.
Kenya ni patamu, Kenya ni patamu.
Nikakwama huku bana.
Aya, sawa. Ulivorudi sasa ndo sasa umekuja Kenya.
Yeah.
Safari yako ya mziki ilianza officially lini? Manake kabla hujakuwa producer ulikuwa msanii.
Yeah.
Yeah.
Nikiwa UG tayari nilikuwa nishatengeneza ngoma moja.
Ile sasa official song sasa kabisa mumerekodi studio.
Yeah, kuna producer alinifanyia in UG.
Unaweza kuikumbuka hiyo nyimbo?
Kitambo, basi siwezi waimbia.
Sawa.
Ni aibu ba.
Sawa, tuendelee. Ngoma za kwanza kwanza waga aibu mwanangu.
Mbaya bana. Like, but I still have it. I still have it hadi iko YouTube.
Yeah. Wacha.
Yeah, iko YouTube, ni venye niliweka private.
Tungeenda tupekue hapo alafu tuwekewana hapo waisikie.
Niliweka private, but iko.
Kwa hiyo ulivyokuja sasa safari ya muziki sasa.
Nikakuja, so nikakuwa hapa Nairobi. But nikuja familia wasn't fresh and all that about, so nikaamua kustruggle kivyangu na ikaingia street.
Yeah. Yeah.
Ingia street ile tu ya kujitoa tu, yani kujitoa, kujitenga na familia, yani hauna place unakaa, but unajitenga tu na familia and you decide just to start your own life.
Yeah, kuishi peke yako. Yeah. Yeah.
So hapo nikaanzia maisha yangu kwa street, kustruggle struggle struggle mingi sana yani.
Yeah.
Yeah.
Kwa ndo kwenye mziki sasa uko ndo unaishi peke yako. Mziki sasa ndo uliamua lini kwamba sasa oya nishafanya ngoma kule, wacha niendeleze kipaji changu huku? Ilikuwa lini sasa? Kwanza ilikuwa mwaka gani?
Actually, tukiwa hapo tulienda, kuna beshti yangu anaitwa Mweke, and they used to go to St.
Yeah.
John's. St. John's is an organization for orphans.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda huko. Mweke akanipeleka huko, akani enroll kwa program fulani. No, was it Mweke? It wasn't Mweke. It was a guy called Abdi. It was called Abdi, yeah.
Abdi.
Alikuwa Msomali hapo Eastleigh. Tulikuwa tunaishi Eastleigh at my aunt's.
Yeah. Yeah.
Huh? So tukakuwa hapo, nikiwa natoka kwa mama naenda St. John's. Tunafanya
Kwa mama au kwa mama?
mam kwa mam, mama, mama, this is Africa bro, in Africa bro.
Oh, okay. Yeah. Sasa hivi ukisema mama bana ni tofauti.
Ah, it's ni mama, mama of course naita mama.
Okay. Okay.
Yeah, we acha akili zako mbaya.
Twenzetu eh?
Yeah. So kutoka Undugu walikuwa na ofisi hapo Majengo.
Yeah.
So tukatoka Majengo tunakuja Buruburu, walitulipia computer packages classes.
Classes.
Yeah,
Yeah, computer packages eh.
nikafanya computer packages hapa Buruburu hapo Jimliza.
Yeah. Yeah, Jimliza.
Shule yetu ilikuwa hapo. So nikakuwa mtu na trek from Eastleigh to Jimliza Buruburu every morning, every morning, every morning.
Okay. Jimliza. Yeah.
So siku moja vile nilikuja Kenya nilipatanaga na beshte yangu fulani, beshte fulani, okay, kwa street tu.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Hustler.
Hustler.
Yeah.
Uh-huh.
Hustler alikuwa anatembeza muziki wa Jaguar hiyo wakati.
Kwa CD.
Yeah, ndo walikuwa na promote muziki za kina Jaguar hizo, Kavuka Boda nini nini.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
So Hustler akani introduce kwa Jaguar. Jaguar was the first musician I met in Kenya, like ile walikuwa na park huku chini, ilikuwa inaitwa Nyandarua Street or Timboroa Street.
Yeah, ndo eye to eye.
Unajua Timboroa Street?
Zi.
Timboroa Street iko chini ya sijui is it Moi Avenue or something, huh?
Tao huko.
Tao.
Yeah.
Wasa walikuwa wanakujaga huko, akina Jaguar walikuwa wanakuja huko na beshte yake alikuwa anaitwa Eriko.
Yeah.
Eriko alikuwa anauza mabling. Yeah, so walikuwa wanakuja huko nyuma. So nikitoka nilikuja na bling fulani, Hustler akanipeleka kwa Jaguar nimuuzie.
Umuzie bling yako.
Yeah.
Ukamuzia.
Nikaipeleka hapo, nani akasema mpeleke kwa Eriko, tukaipeleke Eriko.
Okay.
Wakatupea 500. Walinigonga, but it's now that I realize it.
Ilikuwa
You know?
inatakiwa kama pesa ngapi hivi?
Kama 5,000 at least.
Na ukapewa 500.
Yeah.
Na ukakubali?
Yeah, I didn't know Kenyan money by then.
Oh, okay. Okay.
Unaelewa?
Kwa hiyo ulikuja ukagundua baadaye.
Tukaenda, yeah. Kaenda tukaikula tu. All we ever wanted that time was food, you know?
Kusurvive.
Yeah. But anyway, hiyo struggle yote, okay, kutoka faster, faster, fast forward ni kutoka hapo that same street nikapatana na Makoha.
Yeah. Makoha yule actor yule.
Yeah, wa Vioja Mahakamani.
Yeah.
So natoka kuona Jaguar, pia Makoha alikuwa anakuja.
Same same day.
Okay.
Yeah, so Hustler venye tuliona na Jaguar kaniambia, "Hey, acha kwanza nikupeleke peleke huku kuna wasanii." Juu nilikuwa nishamshow mimi naroga nini nini, unajua. Pia yeye alikuwa excited, hey, na nini. Alafu sasa venye alinipeleka kwa Jaguar, Jaguar akamwambiaje, akamwambia, "Sasa unaona bro, uko na chance yako sasa, umpata msanii wako huyu, mshike huyu, hata mtaomoka na huyu, toe kwa ground, mpeleke ma studio nini nini nini." Hustler akanipeleka, akaniintroduce kwa Makoha nini bla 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 bla. Ah. We didn't tukaongea ongea hapo kidogo nini, but unajua hawako wananijua, so the attention is like for a fun, wanakuongelesha kitu kama mafani nini, asa inaishia. That was the last time tulimeet na akina Makoha for after it took like about 6 months ndo tukutane na akina Makoha tena.
Yeah. Okay.
So that was before nikuje sasa Eastleigh.
Yeah.
So nikikuja Eastleigh napata tunaanza kuja Buruburu, kutoka Undugu na kuja Buruburu kusoma.
Yeah. Yeah, classes.
Nikapata na Makoha Madiwa. Unajua Madiwa?
Tena sasa. Najua Madiwa.
E, Madiwa huko side za Isichu huko chini.
Yeah.
Kapata na yeye wako tu hapo kwa kastudio fulani. Hiyo studio inaitwa Madiwa Records.
Madiwa Record.
Yeah.
Nadhani nishaisikia.
Ya brother yake Saimo. Unamjua Saimo?
Ehe, nimejua Simon the Beat.
Saimo Beat, yes. Sa brother yake Saimo Kashule mwenye hiyo studio.
Naijua studio. Naijua. Kashule, namjua Kashule.
Yeah. So venye nilipataga Makoha nikitembea hapo nasema, "Hey, brother, you remember me? Hey, blah blah blah." Sasa akaniambia, "Hey, chukua my number, you'll contact me, tutaongea."
Yeah.
Ah, mi nikazidi shule. So hapo tukakuwa tukiongea tukiongea mdogo mdogo. Muda venye ulipita, Makoha nikampigia akaniambia, "By the nafungua studio, so mnaweza kujaga." So tukaenda. Story ni refu hapo sana na muda ulikuwa mmepita sana, but juu ni story nitakushow like tukitoka hapo.
Yeah.
So akafungua studio Jekima Plaza hapo, no, Jekima Plaza, Jogoo Road.
Yeah. Yeah.
Tukaenda, kuna jamaa fulani walikuwa naimba na yeye Makoha alikuwa naimba na jamaa fulani wanamuita Shamvi.
Makoha.
So Shamvi ye na Makoha tukakuwa hapo kidogo, akafungua studio, hajaweka vifaa, lakini sasa tu sisi tukaanza kuibuild ile kuweka masponge nini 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 nini, yani room empty, mkaanza kuipanga hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hapo ndo tulikutana na akina Makoha hivyo, yani hiyo life ndo ilianza hivyo mdogo mdogo.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sasa kama mara yako ya kwanza sasa ile sasa ni kama umekuwa introduced kama msanii hapa Kenya sasa.
Sasa
Sio?
not introduced kama msanii, tuseme tu kijana anataka kuwa msanii.
Yeah. Oh, kwa sababu lakini ulikuwa ushaanza kuimba.
Yeah, nilikuwa nishaanza kuimba, but I'm not that professional at mtu hata hawakuwa wamesikiza hiyo ngoma yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Okay.
But even before that nilikuwa sasa unajua nime fast forward story, but nilikuwa nisha record ngoma nyingine.
Yeah.
My first ever record in Kenya nilirecord Still Alive kwa team, yeah.
Still alive, yeah. Yeah.
But si team alini record, yeah, alinipea tu junior wake, but nilirecord Stay Alive, lakini pesa nilipea yeye.
Hiyo iko YouTube. Producer ndo lazima ale hela bwana.
Pesa nilipea yeye.
Sawa, sawa. Ah, lakini hii ngoma iko YouTube hii. Tukitafuta tutaipata ama pia umeiweka private?
Hiyo yenye timu alinifanyia, yenye nilifanyia Stay Alive,
Yeah. Yeah.
by the producer alinifanyia anaitwa Arthur.
Hata namjua.
Arthur, anaitwa Arthur.
Yeah, namjua.
Hiyo ngoma iko kwa CD. Hiyo CD niko nayo hadi wa leo.
Hujaiweka YouTube. Haina video.
Haina video, but niko nayo kwa CD.
Oh, okay. Tutaisikiza hiyo.
Hiyo CD niko nayo, hautawahi sikiza.
Tutaitafuta hiyo, tuisikize, tuiredo.
Mtaitoa wapi?
Tutaisikiza tuiredo hiyo mwanangu.
Ngumu.
Hiyo lazima tuitafute jamaa hiyo. Tutamhanda Kingpheezle, tutafute hiyo nyimbo ama akikataa.
Umenipigisha story sijaipiga bana.
Bro, hii ni What's Popping.
Ama nywele nani?
Hii ni What's Popping bro. Hii ni What's Popping bro.
Umenipigisha story yani zingine
Mimi mwenyewe sijui hiyo story.
sijaifunguka hivyo.
Mashabiki zetu pia hawajui hiyo story. Sawa, sawa mwanangu. Okay, fast forward eh. Mpaka sasa tuseme manake sasa hivyo ni watu wengi wanakujua kama producer, japo pia ni msanii hatari sana, si ndio?
Yeah.
Kwenye mziki Na kuja kupata hiyo switch ya kuwa sasa producer ilitokea mwaka gani? Maanake mimi mwenyewe nikikujua nimekujua kama producer.
Kama producer.
Yeah.
So wakati ulinijua kama producer, I was on my break as an artist.
Oh, kwa hiyo ni kitu tuseme ulikuwa umechukua break ujaribu upande mwingine ama?
Sini jaribu nifanye.
Yeah. Ile kabisa professional ile.
Yeah.
Aya, nini kilikufanya mpaka sasa ndo unataka kuwa producer sasa?
Fanye. Nikiwa Zuka kwa Makoha, I wasn't a producer.
Oh, studio ilikuwa inaitwa Zuka.
Zuka Records, yeah.
Yeah.
I wasn't a producer.
Yeah.
So nilifunzwa na akina, nimepitia kwa mikono ya maproducer wengi, akina Sapi, unajua Sapi,
Yeah. Yeah, Sapi.
Shaki, Mandugu Digital, Aloyo,
Shaki Aloyo, yeah. Yeah.
Nick Styles, Benja Beat.
Benja, yeah.
So nikiwa hapo Zuka nilikuwa nakutana na wasee wengi, mi nilikuwa msee wa IT hapo Zuka. Nilikuwa ni
Manake ushamaliza computer packages nini umeiva, unataka kuonyesha wana kwamba oya najua.
I mean ndo najua kutumia Facebook, bro. Pale mimi ndo nilikuwa najua kutumia Facebook vibaya sana.
Wewe ndo unafungulia wana maprofile na manini nini.
Bro, can you believe up till to date mi ndo niko na login za Zuka Records YouTube channel?
Wacha.
Yeah. Cause mi ndo nilikuwa na upload mangoma. Yani mi ndo nilikuwa mtu msomi pale, mtu
Wewe ndo ulikuwa kusema mzee. Yaani mtu akija pale anataka kufunguliwa sijui Facebook sijui nini ya kutafuta wewe.
you know? Yeah. You know? So kwa hiyo kana ma producer wakuja in and out, nilikuwa nasoma cause I had interest.
Yeah. Yeah. Yeah.
Plus kulikuwa wasanii akina Shamvi walikuwa naimba, Kizobia alikuwa kwa hiyo studio alikuwa naimba, kulikuwa akina Spaki walikuwa naimba, kuna akina Amore, kulikuwa na wasanii bro walikuwa wanaimba.
Kizubi. Yeah. Yeah.
So I was never given a chance to sing cause wenyewe nilikuwa mbovu, sikuwa najua kuimba.
Ulikuwa bado unajitafuta alafu.
Kasauti kako nafinya naimbia kwa koo instead ya kuimbia kwa belly.
Tumbo.
So I wasn't good.
Yeah.
So hiyo kunyimwa chance and attention from producers, it pushed me kujifunza production nijifanyie, because I had all studio time.
Ikakutia hasira. Yeah, nice. Yeah.
I had studio time more than any artist, hata wenye walimelipia, because sometimes we used to sleep there.
No. Yeah. Yeah.
Unatoka asubuhi hadi jioni uko studio, iko na wasanii, iko na wasanii uko hapo.
Yeah.
So I had to do whatever I had to do. Nilikuwa na ka kompyuta kangu hapo ndani kwa jikoni. Kwa jikoni ndio kulikuwa ka office kangu hapo kufanyia mambo ya mbaya, ile mbaya.
Mtu wa IT.
So nikaenda nikainstall FL hapo. Hapo ndo nilikuwa na headsets napiga mambo yangu tu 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 tu, you know?
Mabiti manini.
So nikiendelea kujifunza kidogo, Shaki is one producer that really gave me a chance in much of his time. So akiondoka ama akirekodi msanii, narudilia zile projects amefanya, naenda naona vitu gani ameweka eka hapo ina sound, so na copy na copy na copy na copy.
Ameweka.
I always akikuja saa zingine sasa naanza kumsaidia, naziweka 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 naziweka, unaona saa zingine amechapa amebeat ama ako kamnyweso, unaona, so namsaidia, sema hey, nice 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 nice. So akaanza kunishow, ah, hiyo ulifanya vibaya hapa hivi hivi.
Fanya hivi, fanya hivi.
So bro, nilitoka before Zuka iishe, I had made a song for a crew called TBZ, walikuwa hapo Makongeni.
Yeah.
This was their first song to ever play on radio, and it was my first song ever to play on radio.
And it was your first ever song to make.
Not to make, yeah, I had made a couple, but this was just a breakthrough.
Okay. Okay. But yenye ambayo ilichezwa.
Bro, bro, tukasikia tumeomoka, tumemaliza.
Ulisikiaje?
Ilikuwa nacheza hii ngoma, ilikuwa nacheza, ilicheza Mbichi na Imeiva.
Ilikuwa inaitwa hivyo.
If you know those, if no, ngoma ilikuwa inaitwa Baria Pa, but Mbichi Imeiva, Mbichi na Imeiva ilikuwa program Ghetto Radio.
Okay. It's a program. Okay.
Hiyo time ungechezwa kwa hiyo program bro, ngoma yako inacheza Mbichi na Imeiva bro.
Umeomoka.
Ah bro, ilikuwa program hatari bro.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
That was 2014, 13.
2014. Okay.
Yeah.
Okay, nice, nice.
Yeah.